Takbir.
Ustadhi Senga kwanza ndiye atakayekuwa maalim wa watoto wetu hapa msikitini. Tuna shaka na taaluma yake kwa watoto wetu? Si kila kishika maiki hapa wote tunaburudika maana. Tunataraji watoto wote wa Albashiri iwe ni viburudisho wetu mpaka siku ya Kiyama kupitia Ustadhi Senga. Kwa hiyo watoto waletwe, watakuwa mfano wa Ustadhi Senga. Lakini huyu huyu Ustadhi Senga kwa upande wa pili ndiye atakayeongoza gurudumu la shughuli za ibada hapa msikitini mpaka hapo tutakapoona kuna haja sasa ya kujipanga vizuri. Lakini katika kipindi chote hichi Senga ndiye atakayekuwa kiongozi wetu wa kutuongozea ibada zetu pamoja na kusomeshea watoto zetu. Nafikiri mmemuona ni kijana eh? Kwa hiyo nilitaka nimpe kanzu yangu hapa, lakini basi tu maana ametokea kazini kaja jumla jumla, lakini naamini ndio hivyo. Senga, sasa kwa nafasi yako toka madrasa njoo. Lakini pia tunaye mzee Abdallah, Mzee Abdallah Hassan yupo? Simama Sheikh, wengine hawakujui. Na
Mshike mkono.
dakika moja tu anasimama basi, hawezi kusimama muda wote. Naam. Nafikiri na fundi amekuja, nitampa dakika mbili azungumzie aliyoyakuta, maana mimi nilishindwa kuyazungumza kwa ufasaha zaidi kwa sababu sikupanda huko juu, yeye ndo atajua, mtafidika. Kwa hiyo Mzee Abdallah ni mmoja kati ya viongozi tena waasisi, kuanzia kununua ploti mpaka kuchimba msingi mpaka hatua hii.
Takbir.
Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima inshallah. Kaa chini Sheikh. Tunaye Mzee Jumanne Ngozi. Hawa wote nawataja ni viongozi.
Takbir. Takbir.
Mzee Jumanne Ngozi ni miongoni mwa wazee wa eneo letu hili, lakini pia ni kiongozi katika viongozi wa msikiti huu. Inshallah kaa chini. Maana nyinyi kina mama nyinyi mliopo wa eneo hili simeona wazee hao. Hivi hata kama akija mtu ajifanya nafoka atafoka mbele ya wazee hao. Tunaye Bwana Hamisi Saidi. Hamisi Saidi
Takbir.
naye ni muumini wa eneo hili na pia ni kiongozi kwa sasa katika msikiti huu. Tumeelewana vizuri? Hawa wote ninawasimamisha ni waumini wa maeneo haya, lakini pia ni viongozi rasmi kuanzia sasa. Inshallah kaa chini. Tunaye Bwana Hamisi Masokoni.
Asalamu alaykum.
Huyu ni muumini.
Njoo huku mbele bwana, wewe kiongozi.
Huyu ni muumini katika eneo hili, lakini pia alikuwa kiongozi. Lakini kwa sasa tunamtangaza pia ni kiongozi rasmi katika kamati ambayo tunaiunda hivi sasa. Tunaye Bwana Shabani Abdallah Abdurrahman, sijui ni nani? Shabani Abdurrahman, kijana huyo.
Njoo huku mbele bwana.
Naye pia ni kiongozi katika viongozi wa kamati mpya ya sasa ya Masjidi Al-Bashir. Lakini tunaye Maulidi Muhammad, hajafika. Maulidi Muhammad hajafika. Tunaye Ramadhani Kitumbo.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahi alhamdu.
Ramadhani Kitumbo.
Assalamu alaikum jamia. Umepatia kabisa.
Naam, nimepatia.
Umepatia kabisa.
Njoo huku sheikh. First 11 hii.
Au ndio kae.
Yaani timu hii kabla refa akipiga tufirimbi ya mpira kuanza na goli. Si mmeiona lakini? Haya. Tunaye Bwana Haruna Kirongi. Yeye hajafika, nafikiri yupo kwenye majukumu, lakini mtu maarufu anakaa maeneo ya hapo jirani ya Mzee Ramadhani hapa. Tunaye Bwana Hamisi Mohamed almaarufu TANESCO. Hamisi Mohamed TANESCO naye vile vile hajafika, lakini miongoni mwa watu wanaounda timu ya uongozi wa Masjid Al-Bashir.
Takbir.
Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba yetu, kamati ya msikiti inahitaji kuwa na viongozi 10, na hawa niliowataja hesabu imekamilika. Sasa akina mama wapo 4 hawa na akina baba wapo 10. Imamu wetu nafikiri hajaoa, si ndivyo sheikh? Tunakufanyia mchakato ili na wewe mke wako ongeze hesabu ya nini ya kamati. Kama ulikuwa unakatakata nyumbani huko, sasa yamekukuta ndugu yangu. Na Sheikh Sindano amesema atasimamia. Na mimi naanza katika maandalizi yale ya sherehe ya walima, nitatoa kambuzi siku ya ndoa yake shekhe, itafanyika haraka sana inshallah. Kwa hiyo tunasimama msikitini bwana, sema amin. Sasa Bwana Hamisi, Mzee Ngozi, Mzee Abdallah, Mzee Ramadhani Kitumbo, Bwana Masokola, Sheikh nao ameshaoa. Yaani mimi na mashaka tuna na imamu wangu hapa, lakini nyinyi wengine wote nilikuwa nahitaji na kina mama wawepo hapa watu 10. Sasa mkitoka hapa mkaongee na kina mama waje washiriki kwa 100% pamoja na kina mama wa msikiti huu. Nyinyi na wao ndio wenye msikiti, na tunahitaji kupitia nyinyi msikiti huu ulete mabadiliko. Nafikiri tumeelewana vizuri. Kwa hiyo baada ya kutangaza majina haya ya viongozi hawa niliwatangaza, niseme tu rasmi sasa, kamati hii tumeibariki kuanzia leo. Ndiyo kamati ambayo katibu itabidi aondoke na orodha ya majina ya viongozi wa Albashiri ili washirikishwe katika mambo yote ambayo wanapaswa kushiriki katika mtaa wetu.
Takbir.
Lakini pili, viongozi wa Albashiri wenzenu katika mtaa Mufti Issa Shaaban Simba, tulianzisha mpango huu wa harakati za maendeleo ya dini katika mtaa wetu kwa kila siku ya Jumapili. Huwa tunachangishana shilingi 2,000 zinakusanywa pamoja, tunasapoti harakati za maendeleo ya msikiti tunakwenda kwa zamu hiyo. Leo hii mtakabidhiwa fedha zilizochangwa na Waislamu wenzenu katika mtaa huu kwa ajili ya maendeleo ya harakati za msikiti huu. Lakini kwa kuwa tunaanza na nyinyi mlikuwa hamjakaa vizuri, hizo fedha kidogo zitakuwa na maelekezo. Kwa pamoja tutashirikiana mpate maelekezo. Kiasi gani kitumike kwa ajili ya nini na kiasi gani kitumike kwa ajili ya nini. Tutatoa maelekezo kwa pamoja. Lakini mnapaswa kushiriki kila hatua ya mzunguko. Leo hii tumeanza Albashiri namba 1. Taarifa zilizopata namba 2 imeangukia Masjidu Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa hiyo Jumapili ijayo tunatakiwa sote tuwe pale. Jihamasisheni wenyewe pamoja na kina mama pamoja na waumini ambao baada ya uzinduzi watakuja kwa jambo hili. Kwa pamoja mwe mnakuja mnashiriki katika jambo hili. Lakini ninakuombeni Muhakikishe baada ya uzinduzi wa leo watoto sasa mnawahimiza kuja kusoma kwa utaratibu na maelekezo ambayo mwalimu atatoa maelekezo kwa mujibu wa ratiba za watoto na namna anavyokwenda shule. Nafikiri hili tumeelewana. Baada ya kusema haya,